Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kourumba Babas. Kutoka katika kijiji cha Dekau wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, mwekezaji Alphonse Nijos amezuiwa kuingia ndani ya shamba alilowekeza hapa akiwa na oda ya mahakama ya rufani iliyotupilia mbali maamuzi ya mahakama kuu iliyotoa kuhusu kuruhusu mali za shamba hilo ambalo Alphonse na wenzake wanalimiliki kwa share, na hao wenzake walidai mahakamani katika mahakama kuu na wakashinda kesi kwamba biashara yao ya maua ipo katika hali mbaya na kueleza kwamba inakaribia kufilisika, hivyo ni bora iuzwe ili kila mtu apewe sehemu ya share zake. Mahakama ikaridhia hilo na kutoa uamuzi ambao Alphonse alipinga kukata rufaa katika mahakama rufani, akidai kwamba biashara ipo katika hali nzuri na hakuna haja ya shamba wala mali za shamba hilo kuuzwa.
Tani 10, tutaweza kupata tani 10 kwa mwaka. Na yote inaenda mara moja. Watu wanapenda sana kwa sababu ni mzima, ni msafi, pia kubwa. Watu wote wanapata bank account yao, tunalipa NSSF, tunalipa pay as you earn, tunalipa Workers Compensation Fund, tunalipa ushuru, tunalipa import duties, tunalipa VAT, kila kitu tunalipa. Kila kitu inalipwa.
Kwanza aliomba maombi madogo katika kesi ya msingi, akiomba mahakama rufani kutengua uamuzi wa mahakama kuu wa kuuza mali na kuomba kwamba mali hizo zisiuzwe hadi mahakama hiyo ya rufani itakapotoa uamuzi juu ya maombi aliyopeleka. Mahakama ya rufani ikatoa maamuzi juu ya maombi hayo madogo iliyotaka kila kitu kirudi kama kilivyokuwa awali wakati kesi hiyo ikiendelea kusikilizwa. Na leo Alphonse amefika hapa shambani akiwa na oda ya mahakama ili arudi shambani hapo na kuendelea na uzalishaji kama ambavyo oda ya mahakama imeagiza, lakini amezuiwa na walinzi kuingia ndani.
Habari zenu, hapa ni eneo ya Kibosho. Tuko hapa kwa Dakau na katikati ya shamba ya Vaso Agroventures Limited. Hii shamba tumeanza 2003. Tulianza kujenga, ilikuwa yote ilikuwa pori, hakuna kitu ilitokea hapa. Alafu tumeanza kujenga haya eneo hapa ya Vaso. Sasa hivi iko watu, zilikuwa mpaka watu 1400, siku hizi iko watu 900 kwa sababu ya mgogoro ilitokea pale Russia na pia ile COVID hii ilitusaidia, lakini hapa Russia hatujasaidia kwa Putin, kwa tulipunguza watu. Hapa yote tunaendelea kujenga, tunataka kuendelea pia kujenga zaidi. Mimi mwenyewe nimekuja hapa tangu 1982. Nilikuwa sehemu mbalimbali, Tanga, Dar es Salaam, Arusha, hapa nimezunguka basi Kilimanjaro, nilikuwa kwenye maji, ngano, barley, mapilipili hoho, kila kitu, vitunguu, carrot, kila kitu nimefanya. Nimeendesha lori kwenda kurekebisha hapa Tanga. Pia mimi ni makamu mwenyekiti ya TAHA. Sasa TAHA sisi tunajenga kweli nchi hii ya kwenda leta kufundisha makulima yote eneo ya kulima sawa sawa. Tunayo mpaka 50,000 wakulima tunawasaidia kwa TAHA. Lakini leo tumekuja hapa leo tumeona nini? Gate imefunga. Nashinda kuingia. Tunayo court order, tunayo court order appeal, tunayo court order ya kufunga ya notice ya stay imetokea kwa court ya appeal kutoka Dar es Salaam. Imeingia yote, imesema hapa sasa hivi, lakini bado hao wanazuia nafasi ya kuingia. Hawataki tutaingia. Mimi mwenyewe siwezi kuingia. Wanasema Wakati hii ni shamba yangu, ni mimi nimejenga kwa miaka 20. Tunalipa ushuru yetu, tunalipa mshuru kweli, mabillions tunalipa. Mimi nimetunza yote ilipa kila wakati kwa sababu inatakiwa tulipe ushuru. Kila mtu ni kulipa ushuru, ni kawaida. Maendeleo tunataka kuendelea kujenga pale, tunaajiri watu, bado watu 900 haitoshi. Tufanye kweli, inatakiwa tufanye zaidi kwa sababu nafasi iko. Lakini sasa ile kitu imetokea sasa hivi inaonekana tuna shida ya kuendelea. Na sasa hivi nakaa kwenye gate, ile gate mimi mwenyewe nimetengeneza haya gate. Mimi mwenyewe nimepanda haya yote, mimi mwenyewe nimetunza kujenga haya nyumba ndogo hapa. Kila kitu hapa yote imejengwa wakati mimi nilikuwa hapa, ilikuwa hakuna kitu. Pamoja na kuajiriwa watu, kulipa ushuru, kuleta maendeleo, na bado tunataka kuendelea kuleta maendeleo yote. Na mimi kama mkamu mwenyekiti ya TAHA nashangaa wanaweza kufanya kitu kama hivi wakati ninayo haki yangu ya kuingia tena. Court order ni tayari. Court of Appeal ya msema tunaruhusu kuingia, tunayo ile notice ya stay. Baada yule mwingine, yule wakili mwingine Kester anasema ni kumsubiri wakati haki yetu ni tayari, tumekwisha pata ile order. Tunaweza kuingia sasa hivi bila mtu yote ya kutuzuia. Lakini wao, yeye nafikiri anaweza kutuzuia. Wakati hawezi kutuzuia kwa sababu tuna ile ya Court of Appeal. Hawa ni nao, hii ni hawa nizuie, ni hawa ya shareholders zingine.
Hawa shareholders ni Mholanzi moja na moja nakaa zaidi hapa Arusha, ni Multiflower. Wala wanaye Multiflower Arusha na wanaye mapato Ulaya. Pia yule Hans Bart na Cherek, hawa ni shareholders, mimi ni nusu na hawa wawili mapato ni nusu. Hawa tunaye exhibit waliweka milioni 1.8 euro kwenye account yao. Baada ya mwezi mmoja walianza case kwa wale walinyonya hela nyingi sana kwa hii shamba kuliko sisi tuna hela. Sisi hatuna hela hata siku moja. Jumla kwa ile mwanzo ya mwaka waliweka karibu milioni 3 waliweka kwenye account ya watu wengine pia, wakati sisi hatuna hela hata kidogo kununua hata angle grinder. Tumepata kopo kwa hii. Hao wanataka kutuua tu, lakini hali inatengenezwa kwa Ulaya, sio hapa. Wakati sisi tunataka pia hela italetwa hapa ili tuweze kujenga, lakini hatuwezi kujenga kwa sababu hela inaisha kila wiki, kila wiki hamna. Lakini wao wameweka, hao wawili ya mapato waliweka milioni 1.8 euro kwenye holding yao, alafu kesi inaanza. Mimi nashangaa kweli, kwa nini wanaanza kesi wakati wameshaweka ile 1.8 million euros? Ya ndio wanataka kufunga hii shamba, wanataka kuuza kila kitu. Tarehe 13 inaanza mnada. Sasa creditors wanaweza kuja, alafu wanaweza kuanza kulipa, kujua kitu gani inafaa kuuza. Lakini pia nimeshasikia hakuna kitu ya kuuza, kwa hiyo wanataka pengine kuuza ile shamba kwa bei ndogo sana, alafu tena ile kazi yote ile nguvu tumeingia na watu wengi itaisha mara moja. Wakati mimi niko hapa tangu siku ya kwanza, mimi nimejenga haya yote yote, ya tumefanya investment kubwa sana, tumeshafika karibu milioni 3 na euro imewekwa ndani. Kwa yote kwa jumla, mimi nashangaa bado wanaendelea kuendelea kama hivi wakati tunayo ile stop order. Na
Sasa hapa unataka kusema nini? Hapa kuna wafanyakazi wangapi ambao watapoteza ajira kama hili shamba litafungwa?
Kama hii shamba ikifungwa watu 900 watapotea, na hao wanawake pia tuliwasaidia, tulielimisha jumla, tumekwisha elimisha watu wafanyikazi karibu 4,000 kufanya mambo ya miti, ya kukata miti, kusafisha, kuchanganya, tuweke pollen kwa kuchanganya jike na dume pollen kwenye maua. Hii inaendelea, ni kazi ya kila wakati inaendelea, kila wakati tunafanya ile kazi, na wale tuliwaelimisha haya yote. Hii tuliwaelimisha na bado wana ile moyo kuendelea. Pia wakikaa hapa wala wanawake kama hawana bana, wasichana wanaweza kupata kazi hapa. Tuliwaelimisha kwa sababu wanataka kazi, wanahitaji ile kazi pia, ile wanapata maisha mzuri, kwa sababu bila hii ni kufanya nini? Kukaa nyumbani kuuza nyanya mbili tatu, hii haisaidia. Wakati hapa Kibosho watu wengi sana, wanawake wengi sana wapo hapa, wanakaa. Sisi tuliwaita njoo tu, kila Jumatatu iko watu mpaka 50 wanaomba kazi, tunawapa kazi.
Kwa hiyo wewe wenzio wanataka kampuni ifungwe, wewe hutaki kampuni ifungwe.
Yeah, wanasema ni bankrupt, but hii si kweli. Sio kweli, hii sio bankrupt, lakini kwa ile hukumu inaonekana kama ni bankrupt, lakini sio kweli. Tunajua si kweli kwa sababu wao walitumia njia yao ya hivi hivi ya kuvuruga akili pala Moshi, alafu sauri tumeona hii Kester alifanya maarifa yake ili ni kama bankrupt, wakati sio bankrupt. Kwa hiyo wanataka winding up, yote itaisha, itapotea, itakufa, watu wote wanaenda nyumbani. Kitu ya kwanza wanataka kunifukuza na kwa sababu wale wakipata sehemu kama eneo kiasi yao ni kubwa kidogo ya ila nusu ila 50, wanaweza kusema wewe kama wao na 51 53 asilimu na wanataka zaidi, sasa mimi itakuwa kama asilimia 30.
Wanakusabotage.
Na mimi najua wameshapanga, mimi nayo ile karatasi pia. Nikisaini ile karatasi siwezi kukaa hapa miaka mitatu tano ya kumalizia yote pole pole. Hapana, watanifukuza baada ya wiki mbili, watanifukuza. Alafu wanasema yule Cherek wanataka kumleta hapa.
Mimi naitwa Elias Ngereza, ni wakili wa Vaso Agroventures Limited. Kuna hukumu ambayo mahakama ilikuwa imetoa wiki mbili zilizopita tokea tarehe 22 ambayo ilikuwa imeelekeza kwamba kampuni ifungwe, na tukaenda mahakamani kwa ajili ya kuchallenge hiyo hukumu ya mahakama. Oda ikatoka. Hii oda inaelekeza kwamba mambo yote yasimame na kampuni isifungwe mpaka kesi ya msingi itakapofanyiwa maamuzi na mahakama ya rufaa. Kwa hivyo tumefika hapa kwa ajili ya kufikisha oda hiyo ya mahakama, lakini tumekutana na resistance, tumezuiwa kutoa hiyo oda ya mahakama. Sisi tutarudi mahakamani, kuna taratibu za kisheria za kufuata kama Ukiwa umesave order alafu upande wa pili wakakataa kupokea order. Hatuwezi kuendelea na kitu chochote, ni kwamba tutarudi tena mahakamani kuomba utaratibu wa service ya mahakama, lakini pia kuomba utaratibu wa mahakama juu ya oda ambayo imekataliwa kupokewa. Kawaida taratibu ni kwamba ukipokea oda ya mahakama unakwenda kuserve upande wa pili, na anapokuwa amekataa unaweza ukatumia kitu kinachoitwa court service, yani kwa kupeleka mahakamani, alafu mahakama wakatuma mtu anaitwa court service processor kuja kuleta notice hiyo kwa ajili ya kuserve. Kwa hiyo hiyo nasema kwamba sisi tutafuata taratibu zingine za kisheria za namna ya kuserve notice ambayo imekataliwa katika eneo ambalo notice ile ilitakiwa kupelekwa.
Endapo wakati mnafanya mchakato huu ikatokea mkakuta hizo mali zimeshapigwa mnada, inakuwa vipi?
Kwa sasa hivi ilivyo ni kwamba hiyo oda imesimamisha kila kitu kisiendelee, ikiwa ni pamoja na yule aliyekuwa amekuwa appointed na mahakama kuuza vitu vya kampuni. Hiyo sasa ile hukumu nzima imesimamishwa, na maana yake kisheria ni kwamba haruhusiwi tena kufanya kitu chochote, na kama atauza asset yoyote ya kampuni, basi tunasema hiyo ni illegal, anakuwa tunamkamata sasa au tunamshtaki kama yeye mwenyewe, kwa sababu atakuwa ameenda kinyume na amri ya mahakama. Kwa hiyo hapa sasa hivi sisi tulipo ni kwamba tunajua kwamba kwa kuwa order tumesha service, basi hakuna mtu anayeruhusiwa kufanya kitu chochote tena. Kila kitu kitasimama mpaka mahakama itakapofanya maamuzi ya kesi ya msingi. Na oda hii ilikuwa ni muhimu kwa sababu haikuwa na maana tu ya kusimamisha vitu visiendelee, lakini ilikuwa pia na maana ya kuhakikishia wafanyakazi wa hapa hapa wameajiriwa wafanyakazi takriban 1000. Tunawahakikishia kwamba ajira yao itakuwa salama, ajira yao itaendelea, wataendelea kulipwa mishahara yao mwisho wa mwezi kama kawaida, maana kampuni inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo oda hii ina maana hiyo kwamba kila kitu kitaendelea kama kilivyokuwa kimepangwa, na kwamba ile hukumu ya mahakama ya High Court imesimamishwa sasa. Kwa yale mambo ambayo yanaendelea kule mahakamani, hiyo mandate sina. Ninachoweza kuzungumzia ni oda hii ambayo tayari tunayo, ambayo kila mtu anaiona. Hiyo ndio mimi naweza nikaizungumzia. Ninaweza kuizungumzia tu kwa maana nyingine kama kurudia kwamba wafanyakazi watulie, wawe na utulivu, waendelee na kazi kama kawaida. Hakuna jambo ambalo litaharibika. Mkurugenzi wao huyu hapa ambaye ndio managing director ataendelea kuendesha kampuni vizuri kama kawaida, na watalipwa mishahara yao, hakuna kitakachopotea, na kampuni pia itaendelea kulipa kodi za serikali kama kawaida. Tunafahamu pia kwamba kuna sera nzuri sasa hivi ya haya mashamba makubwa. Kwa hiyo tunajua kwamba kwenye hili serikali ina jicho, na tunafurahi kwamba hukumu hii ina support utaratibu wa ajira za watu, kodi za serikali, lakini pia ina support sera za mashamba makubwa haya ambayo wawekezaji wanafanyia kazi, na serikali yetu pia iko kwa ajili ya kulinda interest za wawekezaji, na mahakama zetu pia zinatenda haki. Kwa hiyo hakuna wasiwasi kabisa.
Pengine hii stop order imetolewa na mahakama gani, ya wapi, na jaji ni nani?
Stop order hii unayoiona hapa ni mahakama ya rufaa kabisa, ambayo ndio mahakama ya mwisho katika nchi. Kwa hiyo hii mahakama ya rufaa, hii order ya mahakama ya rufaa imezuia sasa ile judgment ya mahakama kuu ya Moshi. Kwa hiyo maana yake ile judgment ya mahakama kuu ya Moshi sasa haitaendelea. Hii ndio itafuatwa hadi pale ambapo kesi ya msingi itakapofanyiwa maamuzi.
Hebu itulize.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.